Kamanda wa Polisi Mkoa wa Pwani, Kamishna Msaidizi Pius Lutumo amewaambia waandishi wa habari ofisini kwake mjini Kibaha kuwa tukio hilo lilitokea tarehe 27 Julai mwaka huu.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoani Pwani linawashikilia watu 21 kwa makosa ya uhalifu wa mifugo na mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya usiku wa saa 7 huko Mkenge, kata ya Kiwangwa, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, mtu mmoja jina lake tunalihifadhi aliibiwa ng'ombe wanane baada ya kuvunjiwa zizi na watu ambao idadi yao haikujulikana mara moja. Katika tukio hilo, vijana wawili waliokuwa wanaishi katika kambi hiyo ambao ni wachungaji na walinzi wa mifugo hiyo walikamatwa na wahalifu hao, na vijana hao ni Hamisi Hassani, huyu ana miaka 27, Mzigua, mkazi wa Mkenge, kata ya Kiwangwa, wilaya ya Bagamoyo. Huyu alifanikiwa kutoroka baada ya kujeruhiwa mkononi na kwenda kujificha porini. Aidha, akiwa na miaka 24, Mzigua, mkazi wa Mkenge, aliendelea kudhibitiwa na wahalifu hao na haikujulikana alipo mpaka tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2022 alipokutwa porini umbali wa mita 200 kutoka eneo la tukio akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Kufuatia tukio hilo, Jeshi la Polisi mkoani Pwani lilifanya msako mkali kwa kuongozwa na taarifa fiche na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 22 ambao ni mtandao wa kuratibu kutekeleza matukio ya wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Pwani.
Huyo ni Kamanda wa Polisi Mkoa wa Pwani, Kamishna Msaidizi Pius Lutumo alipokuwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na uhalifu wa wizi wa mifugo. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.